Hi everybody, karibu kwenye kipindi cha Truth Transforming Generation. Leo tutajifunza kwa habari ya danger of priority misplacement, hatari ya kutokupangilia vipaumbele. Wanadamu wote walioko duniani wanakabiliwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kutokuwa na vipaumbele na jambo la pili ni kuchanganya vipaumbele. Watu ambao wanakumbwa na tatizo la kutokuwa na vipaumbele wanakosa dira ya maisha yao. Imagine umeamka asubuhi, haujui unatakiwa kufanya nini, haujui unatakiwa kukutana na nani, haujui unatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Unakuwa ni mtu ambaye siku yako imekufa, haujui nini cha kufanya kwa siku hiyo. Lakini watu ambao wanachanganya vipaumbele wanakabiliwa kukumbwa na tatizo linaloitwa kufanya mambo yasiyo sahihi. Umeamka asubuhi, haujui nini cha kufanya, haujui unatakiwa kwenda wapi. Kuna uwezekano mkubwa wa kujikuta uko mahali ambapo hauhitajiki au unafanya jambo ambalo halihitajiki kwa wakati huo. Mambo matano ambayo yanaweza yakawa ni athari kubwa zaidi kwa mtu ambaye anakuwa na tatizo la priority misplacement. Jambo la kwanza, anakumbwa na tatizo linaloitwa kupoteza muda na nguvu. Anajikuta anafanya mambo ambayo hayahitajiki, anafanya vitu ambavyo havikutakiwa kwa wakati huo. Automatic anajikuta anapoteza muda na hajui amepotezaje. At the same time anajikuta amepoteza nguvu, amewekeza nguvu pengine kwenye mambo ambayo hayahitajiki. Tatizo la pili linalozaliwa na danger of priority misplacement inaitwa ni kuwa busy na mambo yasiyo sahihi. Kuwa busy na mambo yasiyo sahihi. Ni kweli umeitwa kwenye interview, lakini kwa sababu hauna vipaumbele, umeamka asubuhi, umejikuta unaanza kuuza aidha kuuza karanga au kufanya jambo lolote ambalo haukuwa umekusudia kulifanya kwa wakati huo. Wewe unayefanya jambo hilo unajikuta umeingia kwenye tatizo la kufanya mambo yasiyohitajika. Yanaweza ikawa ni sahihi, lakini hayahitajiki kufanyika kwa muda na wakati ule. Jambo la tatu, unakuwa na matumizi mabaya ya kipawa na karama ambacho Mungu amekupa. Imagine wewe ni mchezaji mpira mzuri au una karama ya uongozi, lakini kwa kukosa vipaumbele unaweza ukatumia vibaya karama yako au unaweza ukatumia vibaya kipaji chako. Kwa nini? Kwa sababu haujui nini ufanye, hauna utaratibu rasmi wa nini cha kufanya, lini na kwa watu wa aina gani. Automatic utakuwa ni mtu ambaye una matumizi mabaya ya kipawa na karama ambayo Mungu amekupa. Hatari ya nne ni kukosa ufanisi. Ni kukosa ufanisi. Ulishawahi kukutana na mtu ambaye anafungua faili hili la kwanza ofisini, anafungua na faili la pili ofisini, anafungua na faili la tatu na la nne na la tano. Automatic mtu huyo anaonekana yuko busy, lakini ukichunguza kwa kina hakuna ufanisi ndani yake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ameshindwa kuset priority zake, ameshindwa kupangilia mambo yake. Hatari ya tano ambayo utakupata ni kuchanganyikiwa, kutokujua cha kufanya kabisa. Automatic umeamka asubuhi, haujui cha kufanya, unaingia kwenye pointi ya kuwa na mvurugo wa mawazo, kuchanganyikiwa kwa akili, haujui nini cha kufanya, unajikuta unafanya hiki, unaanza hiki, unaanza hiki, unaanza hiki, automatic haufanyi jambo likaeleweka. Wewe unayenitazama, pengine ni jambo gani kati ya haya ambalo limeagusa maisha yako? Unaweza kuniandikia kwenye comment. And God bless you. See you later.